Jungle.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Vipi rafiki yangu?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mimi naitwa Mapesa. Si mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Suzi. Ah, majina zuri mashallah.
Asante.
Okay, sasa Suzi. Sababu tumekutana njiani, unajua watu wanapita, sio vizuri wakituona tumesimama hapa. Hivi unaweza ukanisaidia contact zako tafadhali?
Namba zangu?
Yeah.
Mbona haraka hivi?
No, na maongezi muhimu na wewe, afu isitoshe hii sio sehemu nzuri kiukweli.
Ah, sawa lakini sio mbaya.
Ah, okay, sasa nani nisaidie simu yako nikuandikie, maana simu yangu kidogo nimeiacha chaji. Samahani wewe.
Oh, sawa. Wewe nisaidie password.
Ah, Suzi. Mashallah. Yeah. Save tu hapo Mapesa nini? Fresh.
Mapesa?
Yeah. Sawa.
Bla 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 blue blue blue.
Okay, fine. Kwa sababu hizi ni zama za ukweli na uwazi, acha tu nikwambie bwana Da Suzi ama Madam Suzi, kusema ukweli mi bwana, nilivyokuona nafsi yangu imekuridhia, moyo wangu umefunguka juu yako, yaani kiukweli, yaani naomba nianzishe mahusiano na wewe.
Kwisha wewe. Kwisha mimi.
Kwisha Kwisha kabisa.
Umeanzia mbali mwenyewe. Yaani usichokijua, mimi mwenyewe nilikuwa natamani uniambie hivyo.
Ha, unasema kweli?
Yaani nilikuwa natamani sana. Nilikuwa nakuambia muda mrefu sana ulikuwa unapita hadi nyumbani pale. Kwa hiyo
Ndiyo, napitapita sana.
mwenyewe nilikuwa napenda sana uwepo wako. Nilikuwa nasema nini jamani mtoto nilikuwa naye karibu. Yaani nilikuwa natamani kweli. Yaani nilikuwa natamani hata nikwambie hata jana. Nusu nusu nikwambie kwa kuwa mwenyewe.
Mwenzako naona
Sio na aibu.
ko
Hata jana yaani nilitamani tu nikwambie ukweli. Lakini ndio hivyo umewahi.
jamani, nimependa kwa umekubali. Ni kweli kweli kabisa, umekubali. Ah, sawa, mi nashukuru kwa hilo. Natamani simu yangu ingekuwa ipo open, niandike namba zako, utakuta nicheki kweli wewe, eh?
Kwa nini sikucheki jamani?
Basi nicheki, usinifanyie hivyo mamangu, sawa? Naomba unicheki, tuongee kwa kina, yani tuzungumze sasa kuhusu mapenzi, yani umenifanya moyo wangu na amani.
Sawa.
Basi baadaye mai wangu.
Sawa basi ngoja kwanza.
Eh, basi unajua tena mida hii ya kufanya mihangaiko kidogo tupate kula, eh?
Mbona una haraka? Basi samahani, ningeomba basi huo muda wako kwenda kuhangaika. Naomba dakika hata mbili tu niweze kuongea na wewe tena.
Kipi tena?
Maana ujue mimi mwenyewe nilikuwa namshamsha sana kutaka kuongea na wewe na kukutana na wewe.
Sawa.
Lakini mai, mimi nilikuwa na shida kitu kimoja.
Eh, shida gani tena mai wangu?
Mimi nilikuwa na shida 15,000.
Kumekucha, kumekucha.
Lakini hapa nilikuwa na shida hata 20,000 pia au 30,000. Kesho kuna shughuli pale kwa mama Ashura. Kwa sina hela kijola wala hela kampani. Kama utojali.
Samahani mai wangu. Kwani mai wangu mimi unanijua? Yaani hapa yenyewe sijui kama umenikubalia kweli au sijui kama umenidanga. Lakini cha ajabu unaanza kunidanga hapa hapa. Ila nyinyi jamani, yaani tumetongozana leo. Unaniomba hela ada ya mtoto wako. Unaniomba 20,000 sio ya kusuka, sio kufanya. Eh?
Amna, wewe wasiwasi wako tu, lakini mai.
Sasa ndugu yangu kama vikoba unacheza wewe. Yaani shida zako tena. Eh, jamani, hebu jistendieni basi kidogo ndugu zetu, eh?
Amna baby, kwani kuna shida kumwomba mtu hela?
Ishakuwa baby. Ikali haki ya Mungu. Baby wai. Mungu, Mungu, Mungu simamisha dunia nishuke. Humu duniani kuna watu wa ajabu. Sasa em ile simu yako mpenzi. Ah, nikuite mpenzi. Simu yako. Nataka nikuonyeshe kitu. Toa kidogo.
Unaona password, hebu namba yangu ulivyoisave kaita kuonesha kitu. Hapa bonyeza hapa katikati. Hebu hapa hii block.
Wapi?
Ehe, sasa unakuja tena bonyeza na hii delete. Eh, bonyeza na hapo chini hapa kwenye nyekundu hiyo. Ewa. Wewe unajua sasa wewe hizo njaa zako, shida zako mpelekee baba yako. Ushaona? Yaani hapo namba yako mimi sina na mimi namba yangu huna. Yaani huwa hata ikitokea si vipi umeniblock na namba usha delete. Yaani mtu nakutongoza leo unanitangazia shida.
Yaani baby, kwa hiyo unitaki?
Embu msiniite bebi wako, mie mkwenda huko. Mtoto unanuka njaa kama nini?
Blood of Jesus. Blood of Jesus.